Muda huu nilimuona anaelekea mashambani muda si mrefu, lakini pia kama unakuwa haumuonagi, anashindaga mashambani miezi 3, muda mrefu sana, ndio maana anakuwa haonekanagi.
Samahani kwa usumbufu pia, asante kwa taarifa.
Tulikutana bila ramani ya kesho,
Mbona mzuri sana.
macho yakasalimiana kabla ya maneno.
Na ni mzuri kweli. Alafu vipi, ushakumwona kwa kijiji?
Muda ukasimama katikati ya
Hapana, ndio siku yangu ya kwanza kumuona katika himaya hii.
Mimi na wasiwasi, anaweza kaniibia banzi wangu.
pumzi,
Ah, usiwe na wasiwasi binti chifu.
ndipo moyo wangu ukapata makazi.
Banzi ni wa kwako, atabaki kuwa wa kwako.
Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa ndani ya kelele.
Banzi.
Binti Chifu. Vipi kipenzi?
Safi.
Tulikutana bila ramani ya
Ulikuwa wapi wiki nzima?
Kipenzi, nilibanwa na kazi za shamba.
macho yakasalimiana
Wiki nzima sijapatikana. Ndio maana leo nipo hapa, nilisikia taarifa zako. Lakini pole kwa hili.
Maana mwenyewe tu hapa nyewe nimekuja tu kubahatisha. Mara wiki nzima sijakuona, nikasema ngoja tu nione.
ukapata makazi. Haikuwa sauti yako tu, ilikuwa utulivu ulionipa ndani ya kelele za dunia. Nilisikia jina langu moyoni mwako.
Ukweli nilikukumbuka sana kipenzi changu.
Haunizidi mimi, yaani mpaka nalia kwa sababu yako.
Pole sana kipenzi changu.
Asante.
Lakini nipo hapa, nadhani utakuwa upo na furaha, si ndio?
Furaha ninayo ila unajua nyumbani nimetoroka, baba hayupo, ameenda huko kumtafuta pale mtu. Kwa hiyo leo sina muda mwingi wa kuongea na wewe.
Ina maana umetoroka, si ndio?
Nakupenda kwa sababu
Nyumbani hakuna mtu yoyote.
Hamna.
Kama hakuna mtu ni vyema tukaenda wote, maana nahitaji sana nipafahamu kweli.
Hamna shida, tuta tukaenda.
nakupenda kwa sababu bado upo, hata dunia inapobadilika.
Twende kipenzi.
Penzi letu ni zaidi ya maneno, ni
Vipi mume wangu? Huko tokako ni kwema?
Sio kwema, maana kila nikipiga ndagu zangu sioni kitu.
Lakini kuwepo si yupo.
Inaonyesha yupo tena, ni mtoto wa chifu wa zamani wa hichi kijiji.
Hey, tena bora. Yaani bora aje atawale katika hii himaya.
Kwa nini umefurahi hivi baada ya kukutajia ni mtoto wa chifu wa hichi kijiji? Nisikilize mke wangu, naomba ili swala ukae nalo mbali, sijui umenielewa.
Sawa, nimekuelewa.
Mfalme, hakika kwenu ni pazuri sana. Nimepapenda, kunavutia.
Asante.
Binti chifu, ulishakaa na ukawaza kwamba itafika muda na wewe utakuwa malkia wa hiki kijiji, kuwa mwanamke wa chifu?
Ndiyo, maana kuna siku niliota babangu amekukabidhi ufalme, alafu mimi nikawa malkia.
Hayo ni ya kweli ama unanidanganya?
Kweli.
Basi sawa, ni kama ndoto. Ipo siku Mungu atatimiza hilo.
Nitafurahi.
Na je, vipi kuhusu utaratibu wa familia yenu? Mgeni anapokuja, ni unaweza ukaishia tu nje ama ukaenda hadi ndani?
Hamna. Anaweza kwenda. Twende. Subiria, nenda na mpenzi wangu. Sawa.
Chifu, eneo lenyewe ndio hili hapa.
Naam.
Anapendelea kukaa. Lakini kila nikipiga ndagu zangu simuoni hapa.
Unamaanisha kwenye hili jiwe?
Naam chifu.
Sasa atakuwa wapi?
Kwa ninavyoangalia na ninavyoona atakuwa mtoni.
Sawa. Twende tukaongeze nguvu. Alafu tuelekee huko mtoni.
Sawa chifu.
Unajua nini? Hapa kuna mila na desturi. Kabla hujaingia kwa wageni kama nyinyi ambao hamjawahi kufika, inabidi ufanye hivi.
Kijiji cha Dosa, mahali pasiri na giza, himaya inalia, chifu wa zamani anarudi.